Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad salatan tukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa tukrimna binuri alfahmi wa tuwaddih lana ma ashkala hatta ufhima innaka ta'lamu wa la na'lamu innaka allamul ghuyubi. Watukufu wa Islam, tunaendelea na darsa yetu ya zaka. Kama ninavyotoa masikitiko siku zote kwenu kwamba watu hawapendi kusoma dini yao. Waislamu katika kila sekta ya elimu ya dini hawahitaji kujishughulisha nayo, hawataki kukaa chini wakaelekezwa dini yao. Lakini pia hata ikifika wakati wakihimizwa kwamba kunatakiwa kutolewa sadaka na haya na haya, pia hawataki kutoa. Lakini Waislamu hawa hawa wanapoambiwa changieni katika masala ya kiulimwengu, mtawaona wenyewe ni mashahidi ni kiasi gani wanavyochangia. Ukilinganisha uchangiaji wa kiulimwengu na uchangiaji kwa ajili ya dini ya Mungu mbali mbali. Pesa wanazo hawa Waislamu na wanadhani kuwa ni hawatokwenda kuulizwa siku ya Kiyama kwamba pesa hizi mlizitumiaje, mlizipataje, mlizitumia kwenye sehemu gani? Waislamu hawataki kujua haya. Tumebobea ulimwengu na dunia imetupelekesha na sisi tumeitikia. Leo tunaelekeza wajibu wa kutoa zaka. Waislamu hawataki, kila mmoja ana shughuli zake. Dakika 20 tu, si kama unachukuliwa masaa chungu mzima, dakika 20 tu. Sisi tunakamilisha wajibu wetu, tunakuelekezeni. Mkitaka hamkutaka, tutawaelekeza, tutatoa sauti kwenye spika. Mukitaka ni hivyo, hamkutaka pia ni hivyo. Lakini siku ya Kiyama mtaona balaa lake linakuwaje. Mtapoulizwa hawa walikuwepo wanakuelekezeni, mbona hamkukaa chini mkajua? Mtajua cha kujibu mbele ya safari. Leo ndugu Waislamu, tunaanza kueleza, tumeeleza muda kama wiki hivi kwamba zaka, wajibu, nani anawajibika kutoa, mali gani zinawajibika Muislamu, hayo tumeyazungumza. Leo tutaishi na sehemu ya aya ya Mwenyezi Mungu iliyosema innama sadaqatu lilfuqarai walmasakin wal'amilina 'alayha walmu'allafati qulubuhum wa fi riqab walgharimina wa fi sabilillahi wabni sabil. Hii ndio aya itakayotuelekeza zaka nani apewe. Anaelekeza ni Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenyewe, na yeye ndiyo aliyoturuzuku hizo mali, yeye ndiyo aliyotupa afya tukatafuta, na yeye ndiyo aliyotoa kwa maelekezo yake haya wajibu wa zaka, yeye ndiyo alioamrisha tutoe zaka. Wanaokaa darasani maskini hawafikii kiwango cha kutoa zaka, na wale wanaoondoka hawataki kusoma ndio waliofikia kiwango cha kutoa zaka. Basi wallahi ni msiba, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allah. Hai, wacha tumsikilize Mwenyezi Mungu nini anasema. Watudfa'u zakatu ila al-asnafi thamania, zaka itatolewa na kupewa watu wa aina nane. Alladhina dhakarahumullah ta'ala, ambao watu hawa wanane Mungu mwenyewe ndiyo kawataja na kuwaorodhesha. Wewe Muislamu umefanya biashara ya halali kabisa kwa pesa zako, kwa nguvu zako, kwa juhudi zako, riziki anaotoa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe unaona unapata mali zinazidi, anayefanya sababu wewe ukapata hizo mali ni Allah subhanahu wa ta'ala. Allah huyu huyu ndiyo aliyetoa maelekezo kwenye mali yako hiyo utoe zaka, ingawa umechuma mwenyewe, lakini Allah anasema utoe. Tunaelewana Waislamu?
Kwa hivyo zaka inawajibika, aliye nacho atoe, awape watu wa aina nane. Ni kina nani hao? Qur'an isibaki kusomewa ruqya tu, Qur'an isibaki kusomewa khidma tu, Qur'an isibaki kughaniwa tu katika sauti bayati rasi nahwandi sika ajim sabah, isibaki katika uwanja huo. Qur'ani ichukuliwe hukumu zilizotokana na Qur'ani tuzifanyie kazi Waislamu. Sio Qur'ani ibaki tunaighania ukitoka pale Allah Allah Allah, leo umesoma, leo umeua, leo ya salam. Qur'ani ilikuja kwa sababu ya kusifiana kwa umesoma vizuri au umesoma kwa sauti mzuri. Qur'ani imekuja ili yatadabbaru ayatihi, ili tupate kuzingatia Qur'ani nini inatuelekeza, hukumu hizi na zile na zile tunazichukuaje kutoka katika Qur'ani. Hii ndio Qur'ani, maudhui yake imekuja kwa sababu. Lakini Waislamu sisi Qur'ani ikisomwa kwa nagama, imamu wa leo, mashaallah, leo alhamdulillah, na mzigo utapata kwa sababu tu ulisoma kwa sauti mzuri. Ni kweli Qur'ani soma kwa sauti mzuri, lakini la muhimu zaidi ni kufanyiwa kazi Qur'ani kivitendo. Ndio yule mmoja katika wanazuoni alisema, faalimun biilmihi lam ya'malan mu'adhabun qabla ubadi alwathan, anayejua kuisoma Qur'ani vizuri, anajua hadithi za Mtume vizuri, anajua sheria vizuri, alafu asifanyie kazi Qur'ani na hadithi na sheria ya Kiislamu, asitekeleze inavyosema, huyo ataadhibiwa kabla hawajaadhibiwa waliokuwa wakiabudu masanamu. Watu wanaoabudu Bikira Maria, watu wanaoabudu sanamu gani, si hili na hili, watawekwa kando kwanza, aadhibiwe huyo aliyejua alafu hakuifanyia kazi Qur'an kwanza, huyu kwanza. Tunaelewana? Nasoro sio tukisoma hapa sema leo ustadhi umechafuka sana leo. Kitu gani? Kuchafuka sana kwa sababu ya sauti? Waislamu tuko wapi ya? Mwenyezi Mungu anatuelekeza katika kitabu chake kuhusu hawa watu wanane. Kwa ihsani yako usiseme nimesema mie. Ala, Qur'an ndio imesema. Sawa sawa? Qur'ani. Kwa hiyo ukiona lawama elekeza huko. Mimi namwakilisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili msije mkawa na hoja hatukuambiwa, na mimi nisije nikawa na hoja dhidi yangu, hoja itakayonikandamiza. Kwa nini hukuwafahamisha? Yote mawili tuyakimbia haya. Hoja ya kuambiwa kwa nini hukuwaelekeza, hoja ya kuja kusema kwa nini hukutuelekeza. Hizi ni hoja mbele ya safari. Tunaelewana Waislamu? Lakini haya, Allah subhanahu wa ta'ala anasema innama sadaqatu, hakika ya zaka wanaostahiki kupewa lilfuqarai, ni haki wanaostahiki kupewa watu wenye jina linaloitwa mafukara. Hawa wako aina nane, lakini wa kwanza kabisa anaostahiki kupewa zaka, mali ni yako kweli, umechuma kwa uchungu, kwa tabu, lakini Allah anasema katika mali hiyo kuna haki ya mafukara, na kama hukutoa yaumul qiyama utakwenda kujibu kwa nini mafukara hawakupewa haki yao. Na hapa Sokota hautakuwa na hoja ya kutubana. Mbona hamkutuambia? Mwenyezi Mungu shuhudilia, tunawaambia. Tunaelewana sijui? Haya. Wa mwanzo anayostahiki ni fakiri wal masakin. Wa pili anayestahiki kupewa zaka ni maskini. Maskini na fukara ni miongoni mwa watu wenye kustahiki kupewa zaka kwa amri ya Mungu, sio kwa amri ya huyo anayesema, kwa amri ya walamilina alaiha, wanaofanya kazi za kukusanya zaka kutoka kwa Waislamu. Hawa nao wanapewa mshahara wa kazi kama hii. Akifanya mtu analipwa shilingi ngapi? Anapewa mshahara.
Kwa hiyo Waislamu tulitakiwa tuwe tuna utaratibu katika kata yetu, katika mitaa yetu hii, tuna kitengo cha watu wanadhibitiwa wanaokusanya zaka kutoka kwa Waislamu. Tutakaa tunabishania kusoma kunuti bid'a, kusoma maulidi bid'a. Kuna mambo ya muhimu kama haya Waislamu hawaambiwi. Mambo kama haya hayapewi kipaumbele. Waislamu wanaingia katika makosa kwa sababu sisi wenyewe tumebadi kusoma kunuti bid'a, kusoma khitma bid'a, kusoma maulidi bid'a, ndio tumekazana hapo. Hawa Waislamu haya yanayowahusu sisi tuyasimamie, hatuna habari. Siku ya Kiyama hatutochomoka pande zote mbili. Haya, walmuallafatu qulubuhum, na wale waliosilimu wanazoeshwa nyoyo zao katika Uislamu, hawa nao wanastahiki kupewa zaka. Wa fi riqab, na watumwa walioandikiana na mabwana zao kuwa ukitoa kiasi kadha nitakuacha huru. Uislamu unawalazimisha Waislamu watoe zaka, wampe huyu fakiri akampe bosi wake aachwe huru, tofauti kabisa na wanavyotumia lugha mbaya makafiri kusema Waislamu ndio waliokuwa wanafanya biashara za utumwa. Uislamu umekuta utumwa upo. Tizameni katika bara na nchi za Arabuni na nchi za Ulaya na Amerika, tizameni wa Afrika watu weusi huko wako wengi wapi? Arabuni huko huko ha? Lakini wanatuambia Waarabu walikuja. Maana ya kuambia Waarabu walikuja kufanya biashara za utumwa, Mtume mwenyewe Muhammad Mwarabu na kina Abubakar kina Umar kina Waarabu. Hivyo nyinyi watu weusi wachukieni Waarabu, chukieni Uislamu, ndio kinachofanywa. Sijui kama mnaelewa hizi falsafa. Wanapakiziwa Waarabu ubaya huu ili Waislamu wasio Waarabu wasiwapende ndugu zao hawa. Ikitokea Waislamu ambao ni Waarabu wanauawa, hawa wa Afrika weusi waone si Waarabu bwana, sisi hatuhusu bwana. Ya salam, innamal mu'minuna ikhwatun, Waislamu wote ni ndugu. Madhali tunasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, khalas ya inna akramakum inda Allahi atqakum, aliye bora mbele ya Mungu ni anayemcha Mungu. Si hakuna ubora kwa sababu wewe ni rangi yako mweupe au mweusi au la. Aliye bora mbele ya Mungu ni yule anayemcha Mungu basi. Uislamu kuhusu utumwa ndio dini iliyokuja ikaondosha utumwa duniani. Mmoja ya sehemu mtumwa anatakiwa aondoke ni hapa. Waislamu wamekusanya zaka na kuna mtu kaandikiana na bosi wake anasema nipe kiasi kadha uwe huru. Uislamu unasema apewe huyu, ampe bosi wake aachwe huru. Muislamu akiwa amefanya tendo la ndoa mchana wa Ramadhani, dini imeweka utaratibu, kama anayo mtumwa amwache huru mtumwa, nafunguliwa dirisha la kutoa mtumwa, aache huru, ndo faini ya kosa hili. Alafu tunakuja kusema Uislamu umetaka habari ya utumwa wapi na wapi? Ukitaka kumpiga paka wako na jirani akusaidie, mpe jina baya. Paka huyu anafunua viungo, anakula nyama huyu, na jirani atakusaidia. Na Waislamu ili kuwapiga Waarabu na kupiga Uislamu, we sema tu lugha za namna hiyo kwamba hawa ndio walioleta utumwa, hawa ndio waliokuwa wananunua watu kule Bagamoyo na kuwatoboa miguu Waarabu. Muislamu anaanza kuweka ghil, chuki na mafundo kuhusu Waarabu. Maskini Arabu bila kuelewa hawa ni ndugu zake. Haya, wa fi sabilillah walgharimina, na wenye madeni, madeni ya kisheria, manake alikopa kwa jambo la wajibu hasa, hana kitu, hana cha kulipa. Uislamu unasema akaguliwe huyu mtu, akishakaguliwa kweli anastahiki na hilo deni hakukopa kwa ajili ya upuzipuzi, anatakiwa apewe zaka ili akalipe deni lake. Ya salamu, Uislamu ungekuwa unafanya kazi unaonaje? Lakini Uislamu umebaki twaitwa majina tu, lakini kivitendo hatuna Uislamu, uko mbali nasi. Haya, wa fi sabilillah, Na zaka itolewe kwa ajili ya kutumikia dini ya Mungu. Hapa hapa kwenye kutumikia dini ya Mungu ndo wataingia wanajeshi, wataingia polisi, wataingia makadhi, wataingia maimamu, wataingia walimu wa dini. Hii ndio sekta yao hii hapa. Wanakwenda kunawekwa Wizaratul Awqaf wa Shu'unu Zaka. Waislamu wanakwenda kuchukua maimamu kama wanavyokwenda watumishi wa serikali, na hawa wanakwenda maimamu wanakwenda kupokea mshahara. Lakini leo maalimu wa madrasa katika mtu hana thamani duniani, basi huyu ndio wa kwanza. Na hata kusema mbele za watu mimi ni mwalimu wa madrasa, mtu unaona hata aibu. Hey. Tunaelewana Waislamu? Kwa hivyo umeona kuwa zaka mmoja wanaostahiki kupewa ni kitengo cha kutumikia dini. Haya, wabni sabil, mwingine ni msafiri aliyekatikiwa na masurufu ya safari yake. Safari si ya maasi, huyu naye apewe zaka ili safari yake aimalize, apewe masurufu ya kufika katika safari yake na kurudi. Hawa ndio aliwaorodhesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Tauba aya ya 60. Nenda katizame, chukua msahafu wa Sheikh Al-Farsi au msahafu mwingine wote ulioandikwa tafsiri, utayakuta haya. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameagiza zaka itolewe na kupewa mafakiri hao au kupewa watu hawa wa aina nane. Tunamsoma mmoja katika hao. Qur'ani imeanza na fakiri, ikaja na maskini. Sasa tunaanza na fakiri. Fakiri ndiyo nani? Qur'ani imesema zaka wapewe mafakiri. Fakiri ndiyo yukoje? Rangi yake ikoje? Iko vipi? Ya bluu, ya kijani, ya yanga, ya nyekundu? Ili huyu tujue ni fakiri yuko vipi, ili astahiki kupewa zaka. Kwa kuwa hatuna uongozi wa Kiislamu unaokusanya vitu hivi, wewe kama Muislamu umeshafikisha kiwango cha zaka, unatakiwa umpe fakiri. Ukague fakiri wa aina gani, yukoje? Tunamsoma mmoja tu, wako wanane, lakini tunamsoma mmoja ili tuende kwenye makazi yetu. Wa haddul faqir, na tafsiri ya mtu fakiri, huwa alladhi la mala lahu, ni yule ambaye hana mali kabisa, wala kasba, wala hana chumo, hana kazi ya kupata ili achume apate matlaba ya maisha yake, hana. Au lahu malun, au anayo mali, walakin la yaqau mawqi'an min hajati, lakini mali hiyo haikidhi mahitajio yake. Kaman yahtaju ila ashara mathalan, kama mfano mtu anahitaji kwa siku matumizi yake apate 10,000, wala yamliku illa dirhamain, hakuna anachokipata katika senti ya maisha yake, anapata 2,000 matumizi ya nyumbani kwake ili mambo yakae sawa sawa, mfano 10,000, yeye anapata 2,000. Huyu ni fakiri. Huyu ni mmoja wanaostahiki kupewa nini Waislamu? Alosema wapewa zaka nani? Usitoke hapo kusema mie. Ha? Kwa hiyo kwanza ni huyo. Wahadha, na kupata kwake dirham hizi mbili au kupata kwake shilingi 2,000 huyu fakiri, la yaslubuhu ismul faqir, ismul faqri, jina la ufakiri halinyang'anywi kwa sababu anapata 2,000, bado ni fakiri vile vile, anastahiki kupewa zaka. Walau qadara ala alkasbi, kama aliweza kufanya kazi, fala yuta, ni fakiri kweli, anaweza kufanya kazi, lakini jizembe tu lenyewe na lalalala misikitini, nguvu anazo, afya anayo, anaweza kwenda shambani akalima akapata riziki, hapewi huyu. Mnamwona jitu zembe zembe, hapewi. Tunaelewana? Ingawa fakiri hapewi. Toka asubuhi anaranda tu, anazunguka huko, anazunguka huko, anazunguka, analolifanya halijulikani.
Kweli fakiri hapewi zaka, hapewi zaka. Haya, liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kufuatia kauli ya Bwana Mtume anasema la hadd fiha lighaniyin, hakuna hisa katika zaka kwa mtu mwenye kujitosheleza, wala lidhi mirra sawijin, wala yule mwenye nguvu na maumbile yake yako ni mazima, hana ulemavu pahala. Na mirra wa hiya alquwa, ni nguvu. Wala dhi quwwatin muktasib, wala yule anayeweza kutafuta. Wewe kwa nini hali hii? Ah, sina kazi. Ardhi ya Mungu imekwisha wewe. Mpaka unakaa hapa, kwa nini lazima ukae Sokota, ukae hapa mjini? Nenda shamba kalime upate. Ndio hawa watu wanaopita barabarani na mlemavu. Hiyo huyu anaosukuma hiki kikokoteni jitu zima, kama ni ndugu yako huyu, wewe usifanye kazi ukamlisha huyu. Kumbe yule anaosukuma ni mtu baki, na yule mwenye yule mlemavu mtu baki. Wanakusanya sadaka sadaka, wakitoka hapo wanaenda kugawana, kupata 15,000 yule msukuma mkokote anapewa kama 8,000 na yeye anachukua chake. Hapewi zaka mtu wa sampuli hii. Hai. Walau qadara, lau aliweza kufanya kazi, walau qadara ala alkasb, aliweza kufanya kazi, illa annahu mushtaghilun biulumi shar'iyya, isipokuwa yeye kashughulika na elimu ya sheria. Ni Muislamu anaweza kufanya kazi, mwili wake mzima, ana afia, hana problem yoyote, lakini elimu ya sheria ndiyo anaishughulikia, kusomesha watu, kusoma yeye, vitu kama hivi. Watu wanakuja wana matatizo yao katika ndoa, wana matatizo yao katika talaka, katika hivi, anakuja sheria ndio ina hivi hapa ni hivi hivi ni watu wa mirathi, anakuja na muda wa kwenda kufanya kazi hana, anashughulika na ilmu ya sheria. Sikiliza Waislamu, mfano mimi, acha nijipigie mfano mimi, kwani nashindwa hata mashimo ya kujengelea vyoo, kwani mimi nashindwa kuchimba? Unaona mimi nashindwa kuinua matofali hivi katika fundi ujenzi, unaona niona mimi nashindwa, hata nikawa kibarua nashindwa kufanya ile kazi. Mimi nashindwa kushika jembe nikalima. Mimi nashindwa kuingia katika pori nikafyeka nikapata shamba. Naweza. Na aliye kama mimi, mtu huyu anashughulika asubuhi, mchana, jioni, anasomesha watu wazima, anasomesha watoto, anashughulikia elimu ya sheria isipotee. Huyu anastahiki kupewa zaka. Leo walimu hali zao mnaziona, matajiri wanaranda na magari ya milioni 200, 500, na Waislamu wanachangia mabilioni katika mambo kadha, lakini mwalimu wa dini anayesomesha kitabu cha Mungu hana thamani, afadhali hata ndara za chooni. Kweli akhi, ndara za chooni unaweza ukazisafisha safisha, huwezi kukubali zikawa zinakaa chafu. Tunaelewana lakini au tunasema peke yangu Waislamu? Tunaelewana? Au shaghalahu alkasbu anil ishtighali biilmin shar'iyyin, kama mtu kajishughulisha, atajishughulisha na kazi, ima kulima, ima kufanya kazi katika kampuni au kazi za kujiajiri mwenyewe, anao nguvu ya kuweza kufanya hivyo, lakini anazuilika kufanya hayo kwa sababu anilishtighali biilmi shar'i. Kama atayafanya hayo ataacha elimu ya sheria, hatoihudumia. Huyu anatakiwa apewe zaka. Kwa hiyo matajiri waliopo hapo watakwenda kuwajibu hawa wanaosomesha dini, hamkuwapa zaka ili wasomeshe dini. Kwa nini? Tunaelewana? Lakini kama kajishughulisha na udarueshi, kazi yake kuswali tu, dhikiri nyingi tu, msikitini, itikafu nyingi, analeta hoja, Allah ataleta, hataki kwenda kuhangaika, kwenda kushughulika, huyu hapewi zaka. Anapewa zaka kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuswali sana? La hasha wakalla. Tunaelewana Waislamu? Sasa ikitokea hapo kwako kuna fakiri unamuona huyu hapa, Fakiri huyu na huyu fakiri mwingine huyu hapa. Huyu fakiri huyu anasali, anajituma katika mambo kadha. Huyu hasali. Lakini kuna fakiri watatu ni fakiri kweli, jamii inanufaika na yeye. Tunao mafakiri watatu, tumpe nani? Fakiri huyu anaoswali, fakiri huyu asiyoswali, au fakiri huyu anasali na anahudumia jamii, watu wananufaika naye. Sheria inataka apewe huyu anahudumia jamii. Wallahu ala wa alam, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kesho inshallah Mungu akipenda tutaeleza mtu mwingine anaostahiki walioorodheshwa na Mungu kwamba ni hawa. Leo tumesema fakiri kwa muhtasari, kesho tutaeleza mwingine. Kama kuna swali basi dakika zetu zimekwisha, mtuulize.